Mafuta niliyokutuma ukanunue? Bado unaendelea na tabia yako ya wizi eh? Na kutumaga kununua mafuta unanunuaga na biskuti. Niliyokupa ukanunua mafuta, umeniletea mafuta.
Sijaiba.
Umeiba wewe, umeiba.
Sijaiba.
Umeiba, nilikupa ukanunua mafuta. Wewe unataka nikubamize. Ah, mafuta yako hivi hapo nilikupa 1000. Kwa nini? Utaniambia umetoa umepeleka hapo 1000 yangu. Umepeleka wapi? Nitakuua mimi, nitakuua. Umepeleka wapi? Umepeleka wapi? Au nafikiri ukilia ndo nitakuacha? Umeanza wizi? Wewe ngoja nikufanyie kitu ambacho hutaamini. Unanifahamu mimi?
Anko.
Niangalie. Naona semeje? Naona semeje? Wewe ngoja niku.
Anko.
Naona semeje?
Kuna nini?
Huyu mdogo wako sijui alichokifanya, ngoja nikuoneshe mafuta. Umeona haya mafuta?
Ndio.
Nilimtuma akanunue dukani mafuta 1000 ya kula. Sasa ameleta mafuta hivi sijui vya 100, sijui vya 50 hivi. Unataka nipige huyu leo, nipige, na ukimtetea naenda kupiga. Haya ni mafuta 1000. Haya ni mafuta 1000.
Anko.
Nilimtuma huyu, ehe.
Wewe si ulikuwa boarding?
Sawa, nilikuwa boarding. Kwa hiyo kuwa boarding ndio niletee mafuta ya kwa boarding kulalisha kuletea mafuta ya kwa 1000. Eh?
Anko.
Ehe.
Unajua bei ya mafuta?
Bei ya mafuta mimi najua mafuta 1000 hiki lazima kijae.
Eh.
Kwa hiyo bei ya mafuta ipi tena nyingine?
We anko.
Ehe.
Uko shuleni kwenu, wewe ndio ulikuwa unaenda kununua mafuta au waliwahi kukutuma?
Kwa umeniuliza swali kwamba nilivyokuwa shuleni kule boarding nilikuwa nanunua mafuta. Sasa mimi nakuuliza swali. Kule shuleni nilienda kusoma, nilienda kutuma nikanunua mafuta.
Ulienda kusoma sawa.
Ehe.
Ila anko, haya mafuta ni mengi sana.
Unasemaje?
Ni mengi haya mafuta.
Ah, wewe. Unazo zote kweli?
Ndiyo anko. Yaani ungeenda mwenyewe kununua ungejihakikishia. Ilivyo uraiani saa hizi unaifahamu?
Nisikilize. Mimi nilikuwa boarding, sawa?
Ndiyo.
Nilikuwa boarding Iyunga sekondari huko. Kule tulikuwa tunakula vizuri, chakula cha asubuhi, cha mchana na cha jioni. Sasa tulikuwa tunakula vizuri, sasa unaanza kunichanganya mambo kwamba uraiani huko ndo kuna maisha tofauti na kule Iyunga, kwamba Iyunga ni mbinguni. Kule shuleni boarding ni mbinguni kule.
Walikutuma kununua mafuta?
Nimekwambia hapana, lakini tulikuwa tunakula tunashiba vizuri.
Sawa, mlikuwa mnashiba.
Ehe.
Lakini anko, haya mafuta ni mengi. Mafuta 1000 yanafika humu.
Yanafika wapi?
Humu.
Ya 1000 ndo nafika huko.
Eh.
Kuanzia lini?
Ni muda sana.
Eh? Unasemaje?
Ni muda sana.
Kwa maana yake mafuta niliyomtuma huyu mdogo wako yupo sawa kwa hapa.
Tena haya ni mengi, sijui ameenda kununua duka gani. Yaani haya ni mengi sana.
Ndio maisha yanaendelea huku mtaani.
Ndio.
Kwa maana hiyo, maana yake mimi sasa niendelee kukaa boarding, nirudi kule kwa shule kama nimehitimu niendelee kusoma, kwa sababu kwa maisha tutaishi sasa huku mtaani, tutaishije kwa maisha haya?
Sasa haya mafuta anko, unapikia nyanya chungu, sijui kabeji, sijui marage na wali na haya tena ni mengi.
Ehe. Ehe. Haya mafuta haya. Sasa kama maisha ndiyo haya, basi walioko jela wana nafuu. Watu tutaanza kuwa vibaka hii twende jela sasa. Kama maisha ndo haya. He? Hapa tuliongee kama maisha ndo haya. Nimetoka boarding, nimekaa boarding huko miaka 3, kama maisha ndio haya. Hebu tukae chini sasa tupate suluhisho la mwisho sasa hapa tuamue la kufanya ni lipi. Hapa kuna mchungaji mmoja anaitwa Mtume Mwamposa.
Ndio.
Yule anakanyagisha mafuta, kuna kukanyaga mafuta kule. Niliwahi kumsikia kipindi fulani wanafanyaga ibada za kukanyaga mafuta. Mmenielewa?
Ndio.
Wanakanyaga mafuta, mmenielewa?
Ndio.
Sasa tutakachokifanya hapa, wote wenyewe watakapokuwa wanaendelea kukanyaga mafuta, na wakati sisi huku mafuta ni gharama, tuna na visani, visufuria, vindoo, mmeviona vindoo vyote hivi vitabebwa siku ya kesho, kila mmoja na kindoo chake, kila mmoja na sufuria lake, tunaenda kuzoa yale mafuta.
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Najua zile ibada zinaendelea kwa sababu nilisikia ni kipindi cha muda mrefu kidogo, kipindi sijaenda boarding, sawa?
Ehe.
Tutaenda kuchota mafuta tu, yani yale, mnanielewa sasa?
Ndio.
Yale mafuta wakimwaga tu, yakimwagika chini, sisi tunaenda kuzoa. Mmenielewa? Tutazoa mafuta mengi tutakuwa tunatumia kupikia hapa nyumbani. Mmenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kesho mapema kabisa, kila mmoja anashika vyombo vingapi? Vitatu: sufuria, sahani, kindoo, kila mmoja wetu. Wakimwaga tu yale mafuta tunachota.
Ndio.
Tunaenda kuchota mafuta kule yatakao mwagwa pale chini.
Anko akitukanyaga.
Wakiwakanyaga
Eh.
hasa basi bora tukafie huko, ama atatukanyaga tutakupeleka hospitali. Tutakupeleka hospitali kwa sababu sasa tufe na njaa tu, lakini wakati kule kuna mafuta ambayo anamwaga kabisa. Tutachukua hivyo hivyo, kama tutaumia basi tuende hospitali, ndio kazi ya hospitali. Wewe hadi hujaona mpaka siku kwamba tumeshakufa kwa mafuta haya hapa. Kama mafuta haya ni 1000. Hiki ni kifo nacho, ni zaidi ya kifo, ni zaidi ya kufa. Kweli humu ndani tutumie mafuta haya. Umesema si mara bamia, si njegere, si nini kwa mafuta haya. Hata huku ni kufa pia. Mafuta 1000. Hiki nacho ni kifo. Unataka kufa mara ngapi? Unataka kufa mara 5? Umeshakufa hapo ulipo.